Kampuni yetu ya Mavuno Millers ilianza rasmi mwaka 2014.
Ndiyo.
Lakini katika huo mwaka hatukuweza kupata jina la kampuni.
Mm.
Tulifanya kazi takriban miaka 8 hivi.
Mm.
Mwaka wa 9 ndo tukaja tukapata jina la kampuni ambayo ni Mavuno Millers Limited.
Ndiyo.
Ni jina maarufu sana na tuliamua kuchagua hilo jina kulingana na kazi tunazozifanya. Shughuli ambazo tunajihusisha nazo ni kama ununuzi pamoja na uuzaji wa mazao, mahindi, karanga,
Mm.
Ndiyo.
maharage, alizeti na vitu vingine vyote vinavyohusiana na mazao.
Mm.
Hasa zaidi tumejikita katika uzalishaji wa unga, kwa maana ya kwamba sembe pamoja na dona.
Mm.
Mm.
Na kama nilivyosema kwamba kampuni yetu ilianza mnamo mwaka 2014, lakini rasmi mwaka 2023 tuliweza kusajiliwa kwa jina la kampuni ambayo nimelitaja hapo mwanzo kwa jina la kampuni ambayo ni Mavuno Millers Limited.
Mm. Ndiyo. Mm.
Baada ya kupata jina la kampuni hapo ndo tukaanza kazi yetu rasmi sasa, tukabadilisha na mitambo ya kutumia. Kwa sasa Mavuno Millers inatumia mitambo ya kisasa katika uzalishaji wa bidhaa zetu.
Mm. Ndiyo.
Kwa kazi zetu tunazohusika nazo hasa ni katika ununuzi pamoja na uuzaji wa mahindi, uzalishaji wa unga kwa maana ya kwamba dona pamoja na sembe.
Mm.
Pia tunajihusisha na uuzaji wa mchele grade 1, mchele super ambao ni grade 1.
Mm. Ndiyo.
Lakini pia tunafanya kazi za kuhifadhi mazao, kwa maana ya kwamba kwa mtu yoyote ambaye ana shida ya uhifadhi wa mazao anaweza akafika Mavuno Millers Limited akatukuta tukamhifadhia vizuri kabisa bila shida yoyote, bila mahindi kuwa na shida yoyote.
Mm.
Lakini pia huwa tunajihusisha na kazi mbalimbali za usambazaji wa hivyo vyakula kwa wateja mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi.
Mm.
Bidhaa yetu inapatikana kwa hapa kwa mkoa wa Katavi, itimizi mkoa mzima.
Ndiyo.
Kwa hapa mjini inapatikana Milala. Ofisini kwetu unaweza ukafika ukahudumiwa vizuri, lakini kwa hapa mjini ofisi yetu branch yetu ile ndogo ipo Kashaurini Dispensary, chumba namba 2.
Mm. Mm.
Utafika pale utakutana na bango limeandikwa Mavuno Millers Limited.
Ndiyo.
Pia kwa nje kwa Ikola, wilaya ya Tanganyika, tuna mawakala wetu wapo kina Daudi. Ukija kwa hapa mjini tena tuna mawakala na penyewe wapo kina Ngasa, unaweza kupata bidhaa yetu kwa urahisi. Ila pia tuna chombo cha kusafirisha, kwa sababu labda unaweza ukataka ile bidhaa uipate kwa urahisi, tunakufikia ulipo.
Mm.
Ila kuanzia mifuko 5, mifuko 10, lakini kwa mfuko mmoja unaweza ukaja ukachukua ofisini kwetu.
Mm.
Lakini tunatumia namba 074 51
Mhm.
Mm.
69 511.
Mhm. Mhm.
Hiyo napiga afisa masoko pia na dereva yupo ambaye anahusika, anaweza kufikishia kwa wakati maalum.
Irudie hiyo namba maana msikilizaji anaweza kaa hajaishika.
074 51
074 51
Mm.
69 511.
69 511. Hii ndo namba ya mtu anayehusika na masoko.
Wa masoko.
Cha kwanza kabisa ambacho sisi tunajikita, kwanza tunajikita kwenye quality product, yani kwa maana ya kwamba bidhaa ambayo ni bora.
Mm.
Mm.
Kwa nini tunasema bidhaa ambayo ni bora? Kitu cha kwanza kabisa huwa tunajikita katika ununuzi wa mazao, huwa tunahakikisha kwamba tunanunua kitu ambacho kipo katika hali nzuri.
Mm.
Na ndio maana bidhaa zetu huwa ni bora zaidi na mitambo yetu ni bora zaidi.
Mm. Ni bora zaidi.
Kwa kitu cha kwanza, bidhaa kabla hatujaichukua kwa mteja yoyote ambaye anatuletea pale kutuuzia, huwa tunaangalia ubora wa mhindi,
Mm.
Ndiyo.
kwamba mhindi upoje. Na vitu ambavyo tunaviangalia katika huo mhindi, je, huu mhindi umekauka vizuri?
Mm.
Punje zake ni nene? Hauna uchafu uchafu? Hakuna vitu vya kuoza? Hakuna wadudu waliobungua haya mahindi?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo katika kuchagua huko bidhaa yetu inajikuta ni bidhaa ambayo ni quality. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho huwa tunakizingatia ni kwamba katika uzalishaji, eneo la product, ina maana katika kuzalisha, kwa maana ya kwamba huwa tunafanya bidhaa yetu iwe bora.
Mhm. Mm. Mm.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.